To provide security to its citizens. Sisi tunasema hata kama Ruto ameharibu uchumi, ameharibu masomo, ameharibu matibabu, amepora Kenya, amewaibia Kenya kila kitu, at least he should provide security to the people of Kenya. He has suspended the rule of law. The country has been taken over by goons. Kipchumba Murkomen is a minister for goonism and coordination of state terror. Raymond Omolo ako na gangs na ndio mwenye kutumia pesa ya confidential expenditure kulipa goons. Pale Homa Bay, hao Wajaluo wameumizwa. Kasongo ametuumiza hapa Mlimani for 2 years, lakini hatujafikisha ile kiwango ameumiza Wajaluo. Hapo hata jana tulikuwa hapa na akina Metho tunasema, sisi hata bado umia. Hii Wajaluo, oh, wameumizwa. Na ni Okech anaumiza Onyango. Luos against Luos. Polisi moja amekufa, 4 civilians are dead. Watu karibu 30 wamekatakatwa na mapanga. Kanisa mbili zimeumizwa. Mahoteli mbili imeharibika. Magari imechomwa, ingine imeharibika. Ati Ruto alinunua ODM. Ati alikuwa ameambiwa amenunua ODM pamoja na Wajaluo wakiwa ndani. Na Wajaluo unajua ni watu kichwa ngumu. These are very serious people. The Luo nation. Kwanza kwa masomo, this community is above everybody else. They are very intelligent people. It's a very dignified community. You cannot buy Luos. And nobody can sell them to Ruto. These are people who make independent decisions. It's a community that has a track record in the liberation of this country and fighting for a new constitution. How Ruto was cheated by Junet and Wanga and Oburu that they can sell the Luo community to him, I don't know how he believed it. William Ruto, you bought a shell. Hii ODM ulinunua tu shell. You cannot buy the Luo community. It's a very, very dignified and intelligent community that analyzes situations. Ruto will come with his lies, watamsikiza. Walitaka wasikize Sifuna na akina Babu. Ruto akaamua he cannot allow the Luos wasikize wengine because according to him aliwanunua. Wewe uliuziwa shell. The Luo community is intact. They will make independent decisions. They will listen to everybody. Hata wameniambia Riggy G kuja tukusikize. Niambia come. Huyu akina Wanga wamejaribu kuambia, oh, adui yenu ni Riggy G. Wajaluo wanasema no, Riggy G is not our enemy. He has never stood against Baba. Alishindana na Ruto. Siku Wajaluo wameuawa, Riggy G was not president, Ruto ndiye alikuwa president. Huyu Riggy G ni adui yetu, ni nini ametufanyia? Na anatetea Wakenya, ametetea Gen Z including the Luo nation. Anasema SHA is not working, the Luos are suffering. Anasema education has collapsed. The Luos who really appreciate the value of education are victims. And the people love me there, wanataka kunisikiza. Oh, nimesikia akina Wanga anasema, oh, hatuwezi fanya na Riggy G, hatuwezi fanya na Junet. Mimi kwanza siwezi kubali kufanya na nyinyi. Si nitaanguka? Any side Junet ako, si lazima ianguke. Na ile Professor Makau Mutua na Atwoli, pahali Atwoli yako si ni ya kuanguka? Pahali Sabina Chege yako si ni ya kuanguka? Saa ile hii Junet Mohamed, huyu Professor Makau Mutua, huyu Oburu ameenda kwa Ruto, ndio tulijua Ruto ameanguka, tumemshinda. Those people are bad omen to any leader. Any side walikaa na Raila for 5 years. Raila anakuwa na umaarufu. Hiyo watu wanachokora because they are bad omen to the leadership of this country. Even when Raila had the support of Uhuru Kenyatta, the support of the Kikuyu nation, because ya kuwa na akina Atwoli, akina Junet Mohamed, Akina Professor Makau Mutua akaanguka. Hiyo watu hatutaki hao kwa timu yetu. Hata wakija we cannot accept them because Junet akija kwetu tutaanguka. Atwoli akifika tutaanguka hata kabla uchaguzi ufike. Huyu Professor Makau Mutua ni magazeti unaandika, lakini mtu ya kuangusha watu. So wewe Junet, please, you people have never been on any side that has won. And we are very happy you are with Ruto. Because we know for sure the side you are on ni ya kuanguka. Hatutaki nyinyi kwetu. So kusema ati muwezi fanya kazi na sisi, it is us who cannot agree to work with you. Na hapo kwa Nyanza hiyo, mimi nataka kuweka nyinyi na nyinyi bet watu ya Laikipia. Nataka tuweke bet. Ruto akifikisha 30% ya Wajaluo, mkuje hapa mchukue shilingi milioni 1. These are very intelligent people. There is no way they can vote for anybody who killed Gen Zs. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the education system of this country because they value education. There is no way the Luo nation will vote for anybody who has destroyed the healthcare system. There is no way the Luo nation will vote for anybody who lies without blinking. Linda Mwananchi wamezunguka huko, wameshangaa, wanaambiwa tuko broad base, but there is no road. Wameuliza nyinyi, hii broad base inamaanisha nini? There is nothing. So sisi tunauliza watu ya Nyandarua kupanguza hii madugu zetu Wajaluo vile wameumia hapo Homa Bay. Those two boats that were brought in Kalau, because they have no work there. Huku hakuna samaki, hakuna chochote, ilikuwa ni ya kudanganya watu ya Kalau. We have asked those two boats wakubali tuzichukue tupelekee watu ya Homa Bay tuwapanguze machozi because hizo boat mbili itawasaidia kutega samaki. That is where they can work. That is where they are needed. Si ndio? So mimi watu ya Laikipia, thank you very much for coming. Two things: free and fair nomination. Tutafanya nomination na members ya DCP. Mwende muregister watu kwa chama. Iko card, nikifika Nairobi on Friday tunataka kudevelop a card ambaye ndio itatumika ndio mwanze kufanya registration. Tutaweka very minimal fee ndio mchukue, you register people into the party. Very little fee. Just the cost of the card itself. It's not for making money. Register people into the party. Nauliza nyinyi mpendane. Nataka nikimbie ng'ambo nikirudi, I want to tour Laikipia comprehensively. Yeah? I want to spend 2 days in Laikipia East, 1 day in Laikipia North, 2 days in Laikipia West. I want to spend 5 days in Laikipia. Ndio ning'arishe pahali inaweza kuwa imebaki. Laikipia is green and must stay green. Tunataka kiti ya governor ni ya DCP, senator DCP, women rep DCP, the 3 constituency DCP, and the wards. There are how many? 15. 15 wards. We want it to be green. I am willing kuja nikati hapo siku 5.